Napenda kutumia fursa hii kuipongeza idara ya uhamiaji pamoja na taasisi zingine zilizohusika kwa kuanza kutekeleza mradi huu wa uhamiaji mtandao. Mimi nafahamu vizuri mradi huu na nimekuwa nikiufuatilia kwa karibu. Haikuwa jambo rahisi kufikia hatua hii. Kamishna mkuu wa uhamiaji ameeleza hivi punde kuwa gharama za mradi huu ni dola za Marekani milioni 57.82 sawa na takriban shilingi bilioni 127.2. Lakini awali ulipangwa kutekelezwa kwa dola za Marekani milioni 226 sawa na bilioni 400. Walipanga kutupiga kwenye pesa za Watanzania.
Hatutakubali tena.
Na ndiyo maana msishangae kwenye siku za nyuma kidogo pamekuwepo watu wakizunguka sana, wakipiga vita sana process hii, kwa sababu walijua wanataka kutengeneza bilioni 400. Walijua Tanzania bado ni eneo la kuchuma. Tuliwazuia na waendelee kuzunguka sana, tukainvolve vyombo vya dola, immigration, polisi, TC, e-government na wengine, wakafanya uchambuzi wa ndani wa kutosha.
Sisi ni Tanzania mpya na haya ni matokeo chanya.